Naam.
Akizungumza baada ya kumtambulisha na kumwaga mwanafunzi Salama Khair wa kidato cha pili wa skuli ya Mtende mwenye ulemavu wa akili ambaye ataiwakilisha Zanzibar kupitia mchezo wa riadha, mwenyekiti wa bodi wa chama cha Special Olympic Abeda Rashid Abdallah amesema mwanafunzi huyu ataondoka na ujumbe wa watu watatu na ataungana na wenzao Tanzania bara tarehe 8 mwezi ujao.
Kwa hapa Zanzibar tulibahatika kwa upande wa kusini tumekuja naye ndugu yetu Salama, mwanetu Salama Heri, ambaye kwa kweli ni mkimbiaji mzuri. Ni mkimbiaji mzuri, wako wengi, lakini tunaweza kusema kwamba naye amebahatika. Kuna na wenziwe ambao wamebahatika, lakini na yeye ni mmoja wapo katika Zanzibar, atatuwakilisha na atafatana na kama alivyosema Bisada, atafatana naye kwa sababu atakuwa na kambi. Tunategemea hiyo kambi itakuwa Arusha tarehe 13. Watakaa kambi kwa muda kama wiki mbili mpaka na zaidi, lakini ili kwa ajili ya safari ya kwenda Abu Dhabi. Na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa bodi ya Special Olympic Tanzania kwa upande wa Zanzibar ambao nimechaguliwa hivi karibuni, pia nimechaguliwa kuwa msaidizi wa delegation hiyo. Kwa hiyo na sisi pamoja na wenzangu kutoka Tanzania bara tutaungana na wenzetu hawa katika kuona kwamba mashindano yanakwenda vizuri kwa upande wetu na kuweza kutoa support kama upande wa serikali.
Katibu wa chama cha mchezo wa watu wenye ulemavu wa akili Zanzibar, Mwalimu Tifli Mustafa Nahoda, ameitaka jamii kuondokana na dhana juu ya watu wenye ulemavu wa akili kuwa hawawezi kushiriki katika michezo.
Sasa mtu ukimwambia mlemavu wa akili anakwenda kwenye michezo na anashinda na yanachukulia labda kama mgonjwa wa akili na hawezi kufanya hicho kitu, lakini iko tofauti. Na tumekwenda kama ilivyoelezwa nchi nyingi, Ireland, Ugiriki, moto wanashindana na zote hizo wameshinda na ushindi wa kwanza, na medali za dhahabu zipo kwa vijana wetu hawa ambao wamekwenda kwenye michezo hiyo na wanafanya vizuri. Hata hii michezo iliyofanywa Zanzibar ya kitaifa Disemba, safari hii wamekuja na medali nyingi zaidi kuliko hata michezo yote iliyopita ambayo tumeifanya. Kwa hiyo watu tuliomba sisi tufanye Zanzibar ili watu wajifunze pale, lakini tunaona bado mwamko mdogo. Kwa hiyo tunaomba jamii tusaidie na ilione hili swala.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Hassan Khatibu Hassan, ameipongeza idara ya watu wenye ulemavu kwa jitihada zao wanazozifanya za kuibua vipaji vya watu wenye ulemavu na ameahidi kuendelea kushirikiana nao katika michezo.
Hili la kukuza vipaji, kwanza nishukuru kwa mara nyingine kwamba hii ni mara ya tatu napata zawadi kupitia kundi la wanawake. Napata zawadi nzuri. Hivi karibuni kuna kina dada waliowakilisha mkoa wa Kusini kwenye mashindano ya wanawake ya Tanzania na walipata ushindi wa pili katika mikoa iliyoshiriki yote ya Tanzania, na watu walikuwa kina dada. Lakini pia wakati tunakimbiza Mwenge wa Uhuru, sisi tulimtoa mwanamke kwenda kukimbiza Mwenge wa Uhuru na wamefanya vizuri.
Kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Sada Said wa ZBC.